Ya sifa adhimu, sifa iliyonyooka ya muungwana mwenye akili timamu. Kwanza anamshukuru binadamu kwa sababu anamuona, kisha anamshukuru muumba wake, muumba ardhi na mbingu. Asanteni kwa wanahabari ambao mmekuja. Antonio Nugas jina langu, afisa uhamasishaji nafasi yangu, na sehemu katika nafasi nyingine tutakwenda kuzisema papa hapa katika namna ambavyo mnyiritifu na unyumbulifu jinsi wa kazi zitakavyokuwa zikifanyika. Lakini kwa mujibu wa muktadha ambao tutakuwa tukiutumia kama Young Africans, namna ambavyo Hassan Bumbuli na mimi tutakuwa tunafanya na department ya mawasiliano na habari na mawasiliano kutoka Young Africans, tutakuwa tukifanya kwa namna sisi tulivyokubaliana na tulivyojipangia, kwa sababu yamekuwepo baadhi ya maneno bwana hivi vile. Tuende kwa mujibu wa kile kinachotakiwa kufanyika ili tuitengeneze brandi ya Yanga kusimama kama brandi pekee namba moja barani Afrika ndani ya miaka mitatu ijayo, na we can manage to do it better iwapo ninyi mtatupa ushirikiano. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga ni wazee wa kupindua meza ugenini, insha Allah tunakwenda Ndola na tunakwenda kupindua meza, kurudi na ushindi, tuweze kuingia hatua ya makundi kama ambavyo makusudio yetu tunayoyataka. Na makusudio makubwa ni kufanya makubwa kwenye msimu huu, kwa sababu wenyewe wanasema sisi tumepata mbeleko, lakini acha mbeleko tuitendee haki, acha mbeleko tuifanye kwetu sisi kwamba iwe ni fursa adhimu, fursa ambayo inajitegemea kwa kila mmoja kwa namna ya pekee. Ningependa kuwashukuru sana waandishi wa habari na washukuru wote wafanyakazi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakinipa salamu za pongezi ya mimi kujiunga na Yanga. Lakini kujiunga kwangu na Yanga sio jana wala leo. Nasema mimi ni mwanachama hai wa Yanga, ni shabiki hai wa Yanga na kiongozi kindakindaki, mtaka maendeleo na mtaka kusukuma brandi ya Yanga. Kwa bahati mbaya sikujaliwa kusema sana, kwa sababu sijui kusema, ila nitazungumza kwa sababu ndio talanta yangu. Nachokisema kwamba mkitupa ushirikiano, mkitueleza penye mapungufu, sisi tutaya neutralize na kuyafanyia nini? Kuyafanyia kazi. Kwa sababu bila ninyi kutoa vizuri na kutuambia pale tunapokosea, hatuwezi hata siku moja kufikia malengo, wala brand ya Yanga haiwezi kukua. Lakini hata kule kusema kwenu, basi mseme na staha. Lazima muwe na staha na mtengeneze ile namna ya kuisema. Unajua, unapomsema mtu ambaye ana umri wa miaka 100 na unapomsema mtu ambaye mwenye umri wa miaka 10 ni tofauti. Kwa hiyo unapoisema Yanga uwe na staha, lazima ujue kabisa unasema na klabu ambayo ndio mabingwa wa kihistoria, unasema na klabu ambao wanaweza kushinda nje ya uwanja wa Taifa na wakaleta matukio na matokeo yakawa ni positive. Ni Yanga pekee, wengine wanaungaunga tu. Kwa hiyo nawaombeni tushirikiane katika kuikuza brandi ya Yanga, kusema mazuri ya Yanga na hata mabaya. Mkiona watu tunapinda tusemeni, lakini mtuseme kwa wema, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, na hata wachezaji ambao tunawategemea nao pia ni binadamu, kwa sababu bila wao kufanya vizuri, si mimi na Bumbuli hata tufanyeje, haiwezekani bila timu kufanya vizuri. Lakini kikubwa zaidi tuzungumze kwenda Ndola, kwenda kupindua nini meza. Kwa hiyo inshallah, kwa yule mratibu wa safari ya kuelekea Ndola anaitwa Bwana Madaraka Marumbo. Madaraka Marumbo mwenye simu namba 0655 65 34 34. Huyu ndo mratibu wa safari kwa wale wanaondoka kwa njia ya barabara. Na safari ni kesho siku ya Jumanne kuanzia saa 7 kamili adhuhuri. Na ikumbuke kwamba malipo watu ambao tayari walishajiandikisha ni wengi, na mwisho wa malipo kwa ambao hawajajiandikisha na ambao wanataka kwenda kuungana nasi Ndola kupindua meza kibabe, na inshallah hilo na watoeni hofu kabisa. Tunakwenda kupindua meza kibabe huku tunatabasamu. Si wanasema kwao hawafungwagi wale, tumetoka sare kwetu, kwao tunawapiga. Hilo liko wazi. Mengine tumwachie Mungu. Binadamu yote hakuna anayeomba kukosa, sote tunaomba kupata. Na kikubwa zaidi tuangalie namna ambavyo ya kucoordinate safari yetu kwenda kuipa nguvu Young Africans kuweza kupata ushindi tukiwa tumepindua meza kibabe. Kesho saa 5 itakuwa mwisho kwa wale ambao wanahitaji kwenda na kufanya malipo. Malipo ni kesho saa 5. Lakini kwa timu kuondoka ni saa 2 usiku.
Kwa pipa. Kwa hii ni kwa njia ya barabara. Kwa hiyo na vigezo, cha kwanza uwe na valid passport ambayo either ni wenyewe tunaita mchele mchele au kubwa yenye usahihi kabisa, hii mpya, na pia uwe na vaccination card, ile chanjo kwa ajili ya safari. Na vile vile safari ni gharama yake ni shilingi 150,000 kama ilivyotangazwa hapo awali, ikihusisha kwenda na kurudi. Ni usafiri tu, kwenda 75,000, kurudi 75,000. Kwa hiyo na utajitegemea malazi na maakuli, yani chakula na malazi ni kwa mshabiki ama mhudhuriaji yeye mwenyewe. Na kama kuna jambo lolote watu wanataka kuuliza zaidi, ningependa kwa hapo kwa safari ya Ndola, ni kama nilivyogusia kwamba ni Madaraka Marumbo, mwenye simu namba 0655 65 34 34. Angalizo, jambo lolote linalotaka kufanyika kwa matakwa ya watu lazima tujenge mapenzi. Naombeni wa Tanzania tutengeneze utaratibu, naombeni mashabiki wa Yanga tutengeneze mapenzi na brandi ya Yanga.